Shaabi rahimahullah, tafadalat alyahud wan nasara ala rafidati bi khasla, Mayahudi na Manasara pamoja na kwamba wote si katika makundi ya Waislamu, lakini hawa Mayahudi na Manasara wao wamejitofautisha, wamejijengea msingi ambao hawakujijengea hawa ambao wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao ni Mashia alayhim min Allahi ma yastahiquna min al-la'na, ambao wao kazi yao ni kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mayahudi walipoulizwa, anasema al-Imamu Sha'bi, suilat al-yahud, Mayahudi waliulizwa, man khairu ahli millatikum, enyi Mayahudi ambao nyinyi mwajinasibisha na kufuata mafundisho ya Nabiyullahi Musa alayhi salam, ni nani katika mila yenu ya kumfuata mafundisho ya Nabiyullahi Musa alayhi salam mnayemzingatia kwamba, au kundi gani au watu gani mnaowazingatia kwamba ni watu wa kheri kuliko watu wote kwenye mila yenu? Hawajawahi patikana watu bora kwenye mila yenu kuliko hao. Wakasema ashabu Musa alayhi salam, watu wema na watu bora tunaowazingatia katika mila yetu ya Kiyahudi bila shaka ni wale waliosuhubiana na Musa alayhi salam, wale waliomwamini Musa na wakawa pamoja naye wakati ule. Hawa ndio watu bora sisi kwenye mila yetu, hatujawahi kuona yeyote bora zaidi yao katika mila yetu. Hawa ni Mayahudi. Wasuilati Nasara, kisha Manasara nao wakaulizwa, ambao hawa ni wafuasi wa Nabiyullahi Isa alayhi salam, kwa namna ya vile ambavyo wao wanadai. Naomba nifahamike, hawa ni wafuasi wa Isa kwa madai yao, lakini wenye kuwafuata mitume kiuhalisia hasa ni Waislamu, kwa sababu Uislamu watuhimiza sisi tusitofautishe yeyote kati yao, na mwenye kumpinga mtume mmoja manake katika imani na katika itikadi amewapinga manabii wote, hivyo huyu anatoka katika Uislamu. Lakini manasara kwa kujinasibisha na mila hii wakaulizwa, man khairu ahli millatikum, nanyi manasara katika mila yenu ya kinasara ni watu gani bora mnaowazingatia kwamba hawajawahi tokea katika ulimwengu wa bora kuliko wao? Wakasema ashabu Isa alayhi salam, watu bora kwenye mila yetu hatujawahi kuona ni watu walioishi na kuandamana na nabii wa Allah ambaye ni Isa alayhi salam, wale wanafunzi wake. Hawa ndio watu bora zaidi kwenye mila yetu na hakuna ambaye ana ubora kuwazidi wao. Hawa wanajinasibisha na mila hizi, lakini lilasaf, kituko kuliko kituko chenyewe, walipoulizwa Mashia, anasema al-Imamu Sha'bi, wasuilat ar-Rafidha, na wakaulizwa Mashia, man sharru ahli millatikum, nanyi mnaosema kwamba nyinyi ni Waislamu ile hali mwawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, ni watu gani wabaya zaidi, watu washari zaidi ambao katika ulimwengu mwaona hawajawahi patikana wala kutokea? Ni watu gani waovu zaidi katika ulimwengu hawajawahi kuonekana katika mila yenu? Wakasema ashabu Muhammadin alayhi salatu wassalam, watu wabaya zaidi na waovu zaidi hatujawahi kuona ni watu waliosuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale wanafunzi wake, masahaba wake, kwa maana muhajirun wal ansar. Hawa ni watu waovu hatujawahi kuona, ile hali Allah amewasifu ndani ya Qur'an, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, na wale waliotangulia katika Uislamu ambao ni muhajirun na ansar. Allah aeleza kwa maana hawa wamesema vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala, wametangulia katika Uislamu kama si watu wema, manake Allah asingewanasibisha wao kutangulia katika Uislamu. Lakini aya mbili tulizozitanguliza kabla ya aya hii katika Suratul Hashr bado zawapa sifa watu hawa, lakini wao wakasema hatujawahi ona watu wabaya katika mila yetu kuliko wale walioandamana na kuishi na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Akasema al-Imamu Ash-Sha'bi rahimahullah, umiru bilistighfari lahum fasabbuhum, wameamrishwa wawaombee msamaha, lakini wao wakawatukana na kuwasema vibaya. Idhan tunauliza swali kwa wao, alam yasma'u qawla rasulillah sallallahu alayhi wasallam, je, hawakuisikia kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam pindi aliposema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu? Na maneno haya Waislamu tujue na Pia miongoni mwa masahaba zake aliwaambia maneno haya, si kwamba aliwaambia hao ambao wanawatukana sasa hivi, aliwaambia moja katika masahaba zake, akawaambia na kuwanasihi, la tasubbu ashabi. Warasulu alayhi salatu wassalam kana yukhatibu man huwa afdalu minhum, na mtume hapa alikuwa akiwazungumzisha waliokuwa wabora kuliko wao. Bal innahu kana min ahdi ashabi, bali aliyemsemesha maneno haya, kwa maana mtume aliyasema kumsemesha mmoja kati ya masahaba zake, ala wa huwa Khalid ibn al-Walid. Maneno haya chanzo chake aliambiwa Khalid ibn al-Walid, nasi twamjua bila shaka Khalid ibn al-Walid katika Uislamu ni nani, lakini aliambiwa na mtume alayhi salatu wassalam, la tasubbu ashabi, siwatukane masahaba zangu. Na si kwamba wakati anaambiwa maneno haya alikuwa bado hajasilimu, alikuwa tayari ameshasilimu na amekuwa Muislamu, lakini mtume alimuita na kumwonya akimwambia, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Kwa nini? Ilitokea yaliyotokea baina yake na sahaba mmoja aitwaye Abdurrahman ibn Auf, walizozana kidogo. Khalid ibn al-Walid akamtupia maneno mabaya, maneno yasiyokuwa mazuri kumtupia Abdurrahman ibn Auf. Mtume akamwita Khalid ibn al-Walid akamwambia, la tasubbu ashabi, usiwatukane masahaba zangu. Bila shaka anayeambiwa ni sahaba. Kwa nini anaambiwa haya? Khalid ibn al-Walid na Waislamu mfano wake hao walichelewa kuingia katika Uislamu pamoja na kwamba ni masahaba, lakini Abdurrahman ibn Auf yeye alisilimu kabla ya Khalid ibn al-Walid, na wote walikuwa ni masahaba wa Mtume, lakini Khalid alionywa na Mtume kwamba msiwatukane masahaba zangu, huyo amekutangulia wewe katika Uislamu, bila shaka hadhi yake na heshima yake ni kubwa kuliko wewe, usilifanye hili. Bila shaka Mtume hapa alitaka kufikisha ujumbe hata kwa hawa wa sasa hivi wanaowatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waache tabia hii. Kama aliambiwa ambaye ni sahaba, vipi yule ambaye si sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam? Vipi yule ambaye atakuwa anajinasibisha na Uislamu na Uislamu uko mbali na yeye? Idhan ibadallah, hivyo haya ni mambo ambayo yalijiri kwa wakati huo, lakini naomba mnivumilie nimalizie hutuba yangu kwa kuwaeleza jambo moja. Maneno ya kuzungumza katika kuwahami masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam bila shaka ni mengi mno. Tukitaka kuyazungumza yote hatuwezi maliza, na hii ni hutuba wala si muhadhara. Kwa hivyo lazima tuchunge muda tuweze kufupisha kiasi, lakini naomba niwaeleze jambo moja Waislamu. Aliulizwa siku moja Aisha radhiyallahu ta'ala anha kutokana na watu hawa wanaowatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaulizwa akaambiwa, wana nini hawa? Mbona hawa ni watu wema waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume amewasifu. Aisha akawaambia, la taajabun, msipatwe na ajabu, msistaajabu kwa jambo hili kutokea kwa hawa watu kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akawaambia, haulai qaumun inqata'at a'maluhum bimautihim, hawa masahaba wa Mtume matendo yao yamekatika kwa kufa kwao. Hivyo Allah amependa yaendelee kupatikana malipo yao kwa kule kujalia kuna kundi linaowatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati huyu amtukana sahaba wa Mtume apata dhambi, aliyetukanwa apata malipo. Wamekufa, wanakuja watu wanaowatukana, Allah anaendelea kuwalipa hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ndilo alilolitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukiacha chuki zao kwa masahaba, tukiacha chuki zao kwa wakeze Mtume alayhi salatu wassalam, tukiacha namna ambavyo wamemsingizia Aisha uzinifu, haya yote bila shaka yalipaswa kufafanuliwa vyema, lakini naomba nimalize kwa nukta hii. Anasema Ibn Uthaymeen alayhi rahmatu rabbil alamin, anasema ilamu anna sabba sahabati laysa fathan fi sahabati faqat, tambueni Waislamu, kuwasema vibaya masahaba, kuwatia dosari na kuwatukana, hii haiishii kutia dosari kwa masahaba wala kuwatukana wao masahaba peke yao, bali akasema bal huwa qadhun fi sahabati wa fi nabii alayhi salatu wassalam, bali ukiitani, ukimtukana sahaba, ukimtia dosari sahaba, ukimsema vibaya.
Sahaba, bila shaka umemtukana sahaba na umemtukana Mtume alayhi salatu wassalam, na bila shaka utakuwa umemsema vibaya Mtume alayhi salatu wassalam. Haithu kana ashabuhu wa khulafauhu ala ummati min shirari alkhalq. Kwa nini? Kwa sababu utazingatia na kuitakidi kwamba wale aliyosuhubiana nao Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale makhalifa wake, kwa maana walikuwa ni katika viumbe waovu sana katika dunia, hawajawahi kupatikana. Bila shaka umeonyesha kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alifanya dawa yake ya kuwalingania Waislamu pamoja na kushirikiana na watu waliokuwa waovu. Kwa maana hata kama hukusema bilisanika almaqal, bal qad qulta bilisanika alhal, hata kama hukusema kwa ulimi wako, bali utakuwa umesema kwa hali yako, kwa sababu kufanya hivi maana yake utakuwa umeshamtia dosari Mtume alayhi salatu wassalam, bali utakuwa ni kana kwamba wataka kutuonyesha annahu kana kadhibun fima akhbara min fadailihim wa manazilihim, bali ni kana kwamba utataka kutuonyesha kwamba Mtume alikuwa muongo katika kile alichotuhabarisha cha kusema kwamba masahaba ni watu bora na ile cheo chao alichowapa, kwamba Mtume ametudanganya, kumbe hawa watu walikuwa waovu kiasi hichi. Yeye anatusifia kwamba hawa ni watu bora, huku anadifai na kuwalinda, la tasubu ashabi, msiwatukane watu wangu niliosuhubiana nao, niliofanya nao dawa ya kuwalingania watu kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali jambo haliishi hapo. Wa qadhun fi shari'ati llah, ukimtukana sahaba maana yake umeitukana sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Uislamu. Kwa nini? Anasema liannahum humul wasitatu bainana wa baina rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi naqli sharia, kwa sababu hawa masahaba ndio waliokuwa watu wa kati na kati, ndio daraja baina yetu na baina ya mtume katika sisi kuifikia na kuijua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusingeliujua Uislamu kama wasingejifunza masahaba hawa Uislamu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha kuja kutufundisha sisi. Tumeinukuu dini hii kutoka kwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama hawa ni viumbe waovu, manake bila shaka tutakuwa tumenukuu au tumechukua dini iliyotoka kwa watu waovu. Tukichukua kilichotoka kwa watu waovu 100% tutakuwa tumepata kitu kilichokuwa kibovu pia vile vile. Manake kumtukana, umeitukana na dini hii kwamba hii siyo dini salama. Angalia madhara ya kuwatukana masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam. Lakini haiishii hapo tu, kubwa zaidi anasema waqadhun fillahi subhanahu wa ta'ala. Ukimtukana sahaba bila shaka utakuwa umemtukana Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Ibn Uthaymeen alayhi rahmatu rabbil alamin anatueleza maneno haya, ukiwatukana masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam utakuwa bila shaka pamoja na yaliyotangulia utakuwa umemtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Tuchunge haya Waislamu. Kwa nini anasema haya? Anasema haithu ba'atha nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, kana kwamba utataka kutuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wake sallallahu alayhi wasallam fi shirari alkhalq, amemtuma kwa viumbe waliokuwa bora, waliokuwa wabaya sana. Yani amemwachia mtume wake akaishi na watu waliokuwa wabaya mno, ambao sisi tutainukuu dini hii kutoka kwao, lakini tuipate kutoka kwa watu waovu, kwamba Allah hakuweza kujua kumchagulia mtume wake watu gani asuhubiane nao katika dini hii. Bila shaka haya ni matusi yaliyokuwa mabaya sana Waislamu. Allah hajui watu gani sahihi wa mtume wake kuandamana nao, ndio maana akamwachilia akamtuma kwa watu wabaya asuhubiane nao. Bila shaka hili ni tusi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakhtarahum lisuhbatihi wa ja'ala shari'atahu subhanahu. Lakini pia vile vile ni kwamba utataka kutuonyesha kwamba Allah amemchagulia viumbe wabaya na amejalia sheria yake, kwa maana dini ya Uislamu, kwamba inukuliwe kwa umma wake kutoka kwa watu hawa waliokuwa waovu. Kwa hivyo mwenye kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam bila shaka anajenga mambo yaliyokuwa mabaya, anajitafutia moto uliokuwa mbaya. Ndiyo maana min Aqidati ahli sunnati as-sahiha, itikadi ya ahli sunna wal jamaa iliyokuwa sawa. Maana yake kila mwenye kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fahadha kafirun murtadun, huyu ni kafiri na atakuwa ametoka katika Uislamu. Na hili twalisema wazi pasi na kuogopa laumata laim, lawama ya mwenye kulaumu. Kama hawajaogopa kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi tuogope kuwakufurisha wao, ili hali hawakuogopa wao madhara yanayopatikana kwenye hili? Manake ni sawa kwamba wamemtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hili tutalisema wazi vilivyo. Idhan tutambue na tuangalie madhara haya. Mwisho, nipende kuomba jambo kwa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia dini hii kuwa ni dini ya amani. Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya dini hii isiwe ni dini ya matusi na kuanzisha fujo na vurugu kwa Waislamu, kuanzishiana fujo wao kwa wao, wala kuanzishia fujo wasiokuwa Waislamu, bali sisi tuwafikisha yaliyokuwa ya haki ambayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni dini ambayo yatutaka tulinde amani iliyopo. Ndiyo maana Allah akasema usijalie chuki na hasad kwenye nyoyo zetu. Kwa hivyo basi, katika hili naomba niwaombe Waislamu, amani ni chanzo cha kupelekea hata ibada zetu kuzifanya katika hali ya amani na utulivu, lakini chanzo cha kupelekea kwamba amani iliyopo ikawa ni sababu ya sisi hata kupambana kutafuta riziki zetu zilizokuwa za halali. Ikitoweka amani, hakuna utulivu katika ibada wala katika maisha. Tunajua karibun insha Allah nchi inaelekea katika uchaguzi. Chonde chonde Muislamu, usiwe chanzo cha kuvuruga amani iliyopo katika nchi hii, bali wewe baki na msimamo wako wa dini yako pasi na kuvunja mipaka ya kuingilia majukumu yasiyokuhusu. Usije ukawa ni sababu ya kuvuruga amani iliyopo katika nchi, ukawa ni sababu pia ya kuvuruga utulivu wa ibada kwa Waislamu. Hadha wallahu ta'ala.